Ebana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama usalimini, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi. Target yangu ilikuwa niingie kwenye makundi, inshallah Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeingia kwenye makundi salama pasi na shaka na yote dadangu.
Pole, unaonekana umechoka sana eh?
Hapana, hapana, unajua ni weekend na isitoshe game ilikuwa tafu. Unajua kwenye mashindano ya klabu bingwa timu zote zinakuwa zimekuja zimejizatiti sana. Na ukiangalia bila kuchanganya maneno na nini, uwanja wa Azam kwetu sisi sasa hivi unaonekana kama unakuwa mgumu sana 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 sana. Tunakosa bahati nao, magoli yanakuja mara yanagonga nguzo, yanafanya nini? Wachezaji wetu wanakuwa kama wanachoka choka fulani. Yaani inakuwa uwanja wa Azam kwetu sisi sasa hivi kwa kifupi kama umekuwa sio rafiki sana. Na isitoshe leo nilibahatika mimi kuwahi kufika uwanjani. Nikashangaa nikakuta Azam wanafanya mazoezi. Nimeshangaa mimi kwa kuta Azam nao wanafanya mazoezi. Pamoja nyumbani. Hii mechi ni ya kimataifa. Siku yote yenye mechi ya kimataifa hatakiwi mtu yoyote aingilie shughuli. Shughuli ni yetu sisi. Lakini mimi nikasielewi Azam mazoezi na wao leo kuna nini? Sijaelewa, yani sijaelewa. Na Mungu ametujalia inshallah tumepata matokeo sahihi, tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo yote kwa yote tunasubiria kwenye draw ya makundi, tunapangwa na nani, tunakwenda na nani. Sisi wengine kama tukiwa mashabiki wa Simba Sports tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa, kwa sababu ukiingia kwenye makundi si mchezo mchezo. Kama sisi ulivyotuona tumeingia kwenye makundi kwa kumuomba Mungu wetu, tumeingia kwenye makundi. Wapo walioingia kwenye makundi kwa kukunja vibukta na kupaka mafuta, mradi tu waingie tu kwenye makundi na kufanya sherehe.
Sisikii style. Sinikie style basi
Unaangalia kuna umri fulani ukishafikia hutaki kutembea tembea na kichupi kwa staili ile pale. Na nafikiri kama kamkosi fulani ndio alichotusababishia hadi tumekosa kosa magoli mengi. Sasa carpet kama hii, uwanja kama huu, mtu unakuja na kichupi. Lengo lako ni naona kama kamkosi kosi fulani ndio maana leo tumekosa kosa magoli mengi kivi. Lakini yote kwa yote kwa kweli namshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa. Sisi wengine tunajipanga kwa safari yetu ya tarehe 4 kuelekea Mbeya, tarehe 5 tukitoka pale tunaelekea Singida. Kwa hiyo sina mengi kivile, leo nimefarijika kwa hichi alichotupa Mwenyezi Mungu. Tumeingia kwenye makundi, na kwa vile sisi wazoefu wa makundi, huto tusikia tunafanya sherehe ya aina yoyote kwamba kwa maana tumezoea. Ingekuwa kwa mfano sisi tumekosa kuingia kwenye makundi, watu wengi sana wangekuwa naiongelea sana, lakini kwa vile tunachowaambia wakae waelewe, kwenye makundi huko tunakokwenda si mchezo mchezo.
wanaofanya sherehe mnawaambia
Kulupu kwenye makundi sisi ndio tunakuwa tuko mstari wa juu pale, kibakuli chetu cha juu. Kulupu mara Kibudeni si huyo kapangwa nao. Ndio maana yake, wakae waelewe.
mipasi mingapi leo imepigwa?
Alo pasi zilikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 85 na tulipiga pira Zuku Muselebende. Tulipiga pira Zuku Muselebende kwa wale waliokula mkatasia wanalielewa, ndio Simba Sports. Pira gani lile? Zuku Muselebende ndio pira tulopiga leo, ndio Simba Sports hiyo.
Lakini kama kuna muda pressure ilikuwa juu, uwanja ulinyamaza sana.
Ndio mpira wa miguu, mpira wa miguu huwezi ukacheza dakika zote ukawa uko clear. Target ni unahitaji kitu gani? Target yetu sisi ilikuwa twende kwenye makundi na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumekwenda kwenye makundi. Power Dynamos sio timu ya kuibeza. Wakubwa wenzetu na wale sio vibogoyo, wana meno kama sisi. Lakini wamekutana na slogan yangu ya mimi ya kusemaga Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hicho kilichowakuta dada yangu.
Mnawapa salamu gani huko hatua ya makundi? Pengine walikuwa wakimtazama Simba ambaye anashiriki African Super League leo hii.
Wowote yoyote yule anajua kabisa Simba tayari ameingia kwenye makundi. Habari ya Afrika leo hii ni Simba ameingia kwenye makundi. Kila mtu anaenda kwenye mizimu yake, kwenye dini yake, kwenye madhehebu yake na imani yake kuomba Mungu tu asipangwe na Simba Sports. Wanaelewa. Hapa nafikiri mwenyewe umeona uwanja wenyewe kwetu sisi umekuwa sio rafiki sana, uwanja mgumu utafikiri kama tulikuwa tunacheza kwenye miba. Lakini mambo yanayofuata mbele ya safari tutakuwa tuko kwetu Lupaso. Sisi tumezoea Lupaso. Tunajimbulika, miball position ya kumwaga milioni 100 sio kwa ngapi huko mipasi milioni 18, milioni sio 85. Hapa unaona kiwanja chenye kadogo kana kwamba we shabiki na uwanja uwapa, ukiongea na Shabalala na kusikia mpaka unamtoa kwenye reli. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa hicho alichotupa Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Grant. Nimefarijika, nimefurahi dadangu, lakini leo sikuona fair sana kutokana na kitendo. Sisi tumefika asubuhi, kwa nini tuwakute Azam wanafanya mazoezi na mechi yetu? Mimi najiuliza kuna nini hapa mpaka wafanye mazoezi wakati shughuli yetu sisi.
Watajibu.
Tunakuta Azam tena wako kwenye mazoezi. Kuna nini hapa?
Sawa, pasi milioni. Kuna muda kama mashabiki walikuwa wakimwambia Ayubu arudi nyuma. Kwani kitu gani mlikuwa mnakiona kutoka kwake?
Ashabiki target yake ni kupata matokeo.
Na matokeo tumepata. Sasa wanahitaji kitu gani? Ukitaka kujua mashindano haya magumu kuingia kwenye makundi, ziulize timu zingine ambazo hazijaingia kwenye makundi. Nyie mbona hamjaingia kwenye makundi?
Subiri Singida.
Sisi target yetu kwenye mashindano ya kimataifa, mimi niko na timu yote ya Tanzania inayocheza mashindano ya kimataifa. Singida mimi niko nao kwenye mashindano ya kimataifa, lakini nitaangalia nao uwanjani watakuja na staili gani. Kimataifa nakuwa nayo. Kwa mfano kama hatani kimataifa mimi nakuwa nao, lakini ile staili yao kwamba kukunja kibukta sikuwa nao mpaka na kupaka mafuta kwenye mapaja mimi sikuwa nayo kwa staili ile pale.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusisahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.